Vipi kuhusiana na kambi ya mkoani Morogoro na mmejiandaa vipi kuhusiana na siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 8 katika siku ya kilele cha mwananchi?
Kwanza tu niseme kambi ya Morogoro tumejiandaa vizuri kwa sababu tunafanya mazoezi ambayo ni ya kujiandaa kwanza kwa michezo wa ligi kuu ambayo inakuja kufuata mwezi ujao. Kwa maana tupo vizuri kiukweli yani.
Na kambi unaionaje hasa huu ni msimu wako wa kwanza ukianza vizuri tangu katika hatua ya pre-season na timu?
Nimeona mzuri kwangu kwa sababu nahisi kwanza nitabadilika katika ligi tofauti na mwaka jana. Sababu nimepata uzoefu mapema kuzoeana na wenzangu na kama hivi nimejipanga. Yaani kifupi mwakani nitakuwa tofauti na mwaka uliopita kwangu mimi yani. Hivyo.
Changamoto ipi ambayo umeona mpaka hivi sasa katika timu?
Changamoto ipo kubwa kwa sababu wachezaji wote ni wazuri ukiangalia, na hasa nafasi kama yetu sisi kiungo tupo watu wengi, kwa hiyo inabidi ni jitihada mtu ndio inabidi apate nafasi.
Tangu uanze kwa kambi hapa Morogoro, ni mabadiliko gani ambayo umeona wewe umeyapata?
Mabadiliko mengi kwa sababu ukiangalia hata mambo ya Yanga kama Yanga imebadilika sasa hivi tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo ni chachu nzuri kwa Yanga sasa hivi. Tofauti.
Mna mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Club Vita ya Congo. Unaonaje huo mchezo ujao?
Mchezo sio rahisi, mchezo mgumu, lakini kutokana na sisi tumejipanga vizuri, unaweza ukawa rahisi vile vile.
Wapenzi na mashabiki wa Yanga wana imani kubwa sana na kikosi chenu. Je, una neno gani la kuwaambia?
Naambia waje kwa wengi kwa sababu kikosi ndio kama hivyo walivyoambiwa timu nzuri na wanaiona, sio walivyoambiwa wanaiona timu nzuri. Kwa hiyo mimi naomba watu waje kwa wengi waione timu yao ilivyokuwa nzuri siku hiyo ya tarehe 4 mwezi wa 8.